Ni kweli wa Kristo tunahitaji pesa, tunahitaji utajiri kimsingi, tunahitaji magari, majumba, kuvaa, chakula kizuri, tunavihitaji, ni kweli kabisa. Kama ni vyo tunavihitaji, lakini je, tunavipatapataje kwa mujibu wa Biblia? Ni lazima tutoe makafara ya wanyama au tunafanyaje? Kuna andiko lolote kwenye Biblia ambalo linasema Ibrahimu aliwahi kuchinja akitoa makafara kwa Mungu ili apate utajiri?
Walichinja kwa ajili ya nini?
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Max Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Max Media.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Kama kawaida tunakuletea yale ambayo yanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii, na siku leo tumepata bahati ya kukutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Medadi. Yes, tupo naye live hapa kupitia Max Media, na lengo kubwa ni kuhusiana na mafanikio na utajiri kwa Wakristo. Kibiblia inakuwaje kuwaje? Kwa sababu kuna watu wengi wanasema kwamba ili upate mafanikio lazima utoe kafara za wanyama. Kwa upande wa Kristo ipoje? Ndio maana tukaamua kumtafuta mchungaji wetu aweze kutufafanulia hili kibiblia imekaaje kaje kuhusiana na mafanikio kwa Kristo. Lazima watoe kafara ya mnyama, lazima wachinje ili uweze kupata utajiri lazima uchinje kwa Mkristo, au kuna njia zipi ambazo tunatakiwa kufanya? Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Kwema kabisa.
Anashukuru Mungu ni kwema.
Habari ya kazi?
Akati tunasonga tunaandaa vizuri, namshukuru Mungu kwa hilo. Anaandaa vizuri. Na mimi nafurahi kuona Max Media amekuja tuweze kuhojiana na kuongea kuhusu habari za mafanikio ya Mkristo, kwamba kuwa tajiri au kupata fedha kimaisha, je, ufanye nini? Nashukuru kwa mada, ni mada nzuri na mada muhimu ili kuelimisha jamii iweze kutambua kwa uzuri, kwa sababu kumekuwa na mafundisho mengi ambayo yanafundisha kinyume na Biblia kwa kudai kwamba ili Mkristo uweze kufanikiwa ni lazima utoe makafara ya wanyama. Kwa hiyo nashukuru kwa mada hii ili tuweze kuelimisha jamii iweze kutambua ni kweli wa Kristo tunahitaji pesa, tunahitaji utajiri kimsingi, tunahitaji magari, majumba, kuvaa, chakula kizuri, tunavihitaji, ni kweli kabisa. Kama ni vyo tunavihitaji, lakini je, tunavipatapataje kwa mujibu wa Biblia? Ni lazima tutoe makafara ya wanyama au tunafanyaje? Kama wanavyofanya wengine wanavyofundisha, ni kweli kwamba Mkristo ili ufanikiwe ni lazima utoe makafara ya wanyama? Tutaangalia maandiko yanavyosema, ziko kanuni ambazo Mungu aliziweka za Mkristo kufanikiwa.
Sawa, kabla hatujafika mbali, tungependa ujitambulishe kwa wale ambao wanakutizama kwa mara ya kwanza kupitia Max Media waweze kukufahamu. Unaitwa nani na sifa yako ni ipi?
Mimi naitwa Mchungaji Medadi Kyabashasa, niko kanisa la Mbagala TAG kwa makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Askofu Magnus Muhiche, nikiwa hapa kama mchungaji msaidizi.
Kwa hiyo leo tumepata fursa ya kuzungumza na mchungaji msaidizi.
Naam. Naam.
Sawa, nadhani ili somo linakufaa sana, lakini pia ni faida kwa wale ambao wanakutizama, Wakristo wote duniani, lakini na wasio Wakristo, kuhusiana na kutoa kafara kwa wanyama, kutoa kafara ya mnyama ili uwe tajiri. Kwa upande wa Wakristo ipoje? Kwa sababu tumeweza kushuhudia watu wengi wanasema kwamba ili uweze kufanikiwa lazima utoe kafara ya mnyama, na sio mnyama mdogo, lazima utoe kafara ya mnyama mkubwa, especially ng'ombe, mbuzi. Na ukitaka kupata utajiri mkubwa hutakiwi kutoa mbuzi wawili, toa mbuzi wengi, 70, 50, 60. Tumeona baadhi ya wachungaji wakizungumza hivyo, tumeona baadhi ya mashehe wakizungumza hivyo. Sasa tumekuja kwako wewe kama mchungaji, kibiblia ipoje? Faida kwa Mkristo afanye kitu gani? Kwa sababu kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hili, watu wakiamini kwamba ili uwe tajiri lazima utoe kafara ya mnyama, na Mkristo anatakiwa afanye kitu gani? Karibu.
Asante sana, nashukuru mtangazaji kwa swali zuri ambalo ni swali la msingi sana kwamba kama Kristo, kulingana na sintofahamu iliyotokea sasa kwa watu ambao wanasema ni watumishi wa Mungu, wanahubiri ya kwamba ili Mkristo upate mafanikio ni lazima uchinje mnyama, tena wanyama wakubwa wakubwa. Lakini mtangazaji, pia kuna swala kujiuliza kimsingi ya mafundisho ya kusema ili upate utajiri kafara, kimsingi haya ni mafundisho potofu. Na tunapoongelea mafundisho potofu ni nini?
Mafundisho potofu ni fundisho lolote ambalo ni kinyume na maagizo ya Biblia. Ni fundisho lolote ambalo liko kinyume na maagizo ya Biblia, au ni fundisho lolote ambalo unalitoa kwa kupotosha maandiko. Kwa hivyo mtu anapokuambia kwamba, anapofundisha kwamba ili uweze kupata utajiri au vyeo ni lazima utoe makafara, tena sio kafara ya mbuzi mmoja au wawili, utoe mbuzi watano, 10, ng'ombe, mbuzi 20, ng'ombe 20, 30. Sasa mtangazaji, jiulize, huyu ni mtu ni maskini, hana kitu, anahitaji kuwa tajiri. Sasa hii pesa ya kununua ng'ombe 20 na ng'ombe ni 1,800,000, 700,000, bei ya chini kabisa 500,000. Ukiongelea habari ya ng'ombe 20 ni karibia milioni 10 kwa 500,000 5. Sasa huyu maskini ambaye anahitaji kuwa tajiri, hawa ng'ombe hawa wengi, hawa mbuzi wengi, mbuzi moja shilingi 50,000. Unaponiambia mbuzi 20 ni milioni 1. Sasa hii milioni 1 anaipata wapi ya kununua mbuzi? Kama kaweza kupata milioni 1 kununua mbuzi ili aweze kupata utajiri, kwa nini asiendeleze ile sehemu ambayo ilimfanya apate milioni 1 mpaka aende kuchukua mbuzi kutoa makafara? Kwa kimsingi si kweli, haya mafundisho ni mafundisho potofu, si mafundisho ya kibibilia. Sasa labda tujiulize swali, kama ni mafundisho potofu, Mkristo anahitaji kupata fedha, ni kweli? Anahitaji kupata mali, ni kweli? Afanye nini?
Kama wengine ambavyo wanapata pesa.
Kama anavyopata pesa wengine. Je, unajua watu wanapata pesa kwa njia mbalimbali kulingana na imani zao zilivyo na wanavyoelekezwa na tamaduni zao na mila zao, lakini mambo ya kiimani. Mimi hapa naongelea kwa habari ya Mkristo kwamba Mkristo ili apate pesa yeye apateje? Kupata pesa na utajiri kuna njia mbili. Kuna njia halali na njia haramu. Kuna njia halali na njia haramu. Kijamii, kwa maana ya njia haramu, unaweza kufanya biashara ambazo haziruhusiwi na serikali, kama kuuza madawa kulevya, kutakatisha fedha, kufanya hujumu uchumi, kukwepa kodi, kuibia watu, kuteka watu. Hizo zote ni njia za kupata pesa, lakini njia haramu. Sasa kama Mkristo inavyotakiwa apate pesa kwa njia halali kwa mujibu wa maandiko ya Biblia jinsi yanavyoelekeza. Sasa inabidi tuangalie sasa mafundisho ya Biblia yanasema nini kuhusu habari ya Mkristo apataje pesa. Lakini kabla ya kwenda hapo nitatoa ziko njia sita ambazo ni za kibiblia kabisa, zimeelekezwa na Biblia ili Mkristo apate pesa, apate utajiri, afanye nini. Ziko njia sita ambazo Mungu ameziweka hizo kanuni kibiblia kabisa, na maandiko yako wazi, nitayasoma na nitaeleza. Lakini niseme jambo moja. Unajua kanisa limevamiwa na watu ambao kimsingi hawajaitwa na Mungu. Yaani kanisa limevamiwa na watu ambao kimsingi hawajaitwa na Mungu.
Hawajaitwa na Mungu.
Hawajaitwa na Mungu kabisa. Wamejiita wenyewe ama wametumwa na shetani kwa lengo la kuja kuchafua Ukristo. Mara nyingi unapochukua maandiko ya Biblia ukachanganya na mafundisho yaliyo nje ya Biblia, unazalisha kitu kinaitwa syncretism. Unazalisha imani ambayo inaitwa syncretism.
Syncretism.
Syncretism. Syncretism ni kuchukua mafundisho ya Kristo ukajumlisha mafundisho ambayo si ya Kikristo. Unazalisha imani inaitwa syncretism. Nusu umechukua mafundisho ya Kristo, nusu mafundisho ya kipagani, yani yaliyo nje ya Biblia. Hiyo inaitwa syncretism. Kwa hiyo ndio unakuta watu wanaofundisha vitu kama hivi kwamba ili upate utajiri ni lazima uchinje kafara, lazima utoe mnyama. Haya ni mafundisho ambayo yanapingana na Biblia. Nilishasema wazi, ukisoma kwenye kile kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Yuda anasema, nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, imenilazimu kuwaonya ya kwamba muishindanie imani ambayo wamekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa nini mshindanie imani? Yuda anasema kuna watu waliojiingiza kwa siri, makafiri walioandikiwa hukumu hii, ambao hufundisha mafundisho potofu na umkana yeye Bwana wetu Yesu Kristo aliye Mola. Hao watu wanasema wanamkana Yesu, wanafanya mafundisho yaliyo kinyume. Lakini pia nikisoma na Biblia pa uzuri, nadhani kama nasema
Umekuja na Biblia kabisa.
Biblia kabisa. Mtazamaji akasema labda anatoa kichwani, maana watu wanahitaji kuona wapi imeandikwa. Na
Sawa, tuonyeshe kidogo, waoneshe watazamaji.
Biblia hii hapa, Biblia hii hapa, Biblia takatifu hii hapa ambayo naisoma ili watu wajue kama ninachokisoma ni maandiko, si vitu kwamba vimetoka kichwani. Maandiko, kuna maandiko ambayo yako wazi na kuna maandiko ambayo yanahitaji ufafanuzi, lakini haya maandiko yako wazi kabisa Yanaelezea wakati Yuda anaandika waraka huu, anatoa maonyo, anasema imenilazimu, Yuda 1:3
Simamisha kidogo, sogea.
hivi. Ukisoma ile Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 8 anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona mtangazaji, maandiko haya Yuda anasema ninalionya kanisa kwamba ndani ya kanisa kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri, watu walioandikiwa hukumu hii tangu zamani, makafiri wanaobadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Neema ya Mungu wetu ilishakuwa wazi kwa Yesu Kristo, na mafundisho namna gani upate utajiri, upate fedha, tutaangalia maandiko yanavyoelekeza. Lakini wao wanakuja kufundisha kwamba ili upate utajiri ni lazima uchinje makafara. Kimsingi huu ni ushirikina, huu ni ushirikina, ni ushirikina, ni uchawi kabisa.
Ni ushirikina
Tutaangalia maandiko yanavyosema kwamba wanaochinja wanyama ili kupata utajiri, hizo sadaka wanazitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Tutaangalia maandiko baadaye, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 18 hadi 20. Nitaangalia, nitasoma ile maandiko aone kwamba unapotoa makafara ili kupata utajiri, ujue sadaka makafara hayo huyatoi kwa Mungu, unayatoa kwa mashetani. Kwa nini? Hakuna mahala popote ambako Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo alikowahi kuagiza kwamba enyi Wakristo mkitaka mpate utajiri basi toeni makafara ya wanyama, mchinje wanyama wengi mtolee mimi. Haijawahi hata siku moja. Haijawahi, hakuna andiko lolote. Na wanaofundisha hivyo wamekuwa wakijaribu kuchukua maandiko ndani ya Biblia kusema ya kwamba manabii walichinja, Ibrahim baba imani alichinja, Suleiman alichinja, Yuda, Yakobo alichinja, Ayubu alichinja, manabii akina Yeremia walichinja, akina Hosea, wakapata utajiri, wakatoa makafara kuchinja. Si kweli.
kwamba Suleimani utajiri wake ule aliupata kwa kuchinja.
Wanasema aliupata kwa kuchinja, lakini si kweli. Tutaangalia jinsi maandiko yanavyosema kwamba ni kweli aliupata kwa kuchinja. Sasa tuangalie tena kwenye Biblia katika kile kitabu cha Petro wa pili 2:1, Petro wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza na pili, maandiko yanasema nini? Yanasema hivi: lakini kulitokea manabii wa uongo. Hiyo ni Petro wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Sema, lakini kulitokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwa kwa walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na kwa tamaa yao watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa wao, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala maangamizi yao hayasinzii. Biblia inasema kutainuka walimu wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, watakaoingiza, mtangazaji, Biblia inasema hivi, watakaoingiza kwa werevu. Shika pointi, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Unaposikia werevu ni hila na ni ujanja wa hali ya juu sana, yani kiasi kwamba ni vigumu kung'amua. Wataingiza kwa werevu. Sasa hao wanaosema ili Mkristo upate utajiri ni lazima utoe makafara, tena sio kafara mbuzi mmoja wala wawili, utoe mbuzi wengi. Wanaingiza mafundisho haya kwa werevu, mafundisho ya kizushi. Unaposikia uzushi ni kitu ambacho hakipo, akila maelekezo ya Biblia, mtu anazoa tu akili zake mwenyewe, ambao mara nyingi mafundisho ya kishetani. Sasa wanaingiza kwa werevu. Werevu gani? Wanajificha kwenye kichaka cha kama Ibrahimu alichinja, Ayubu alichinja, Suleiman alichinja, Ayubu alichinja, manabii walichinja, ndio wakapata utajiri, watoa makafara ya mifugo wa thamani. Wanaingiza uzushi kwa werevu wa kujificha kwenye maandiko, wakitoa tafsiri ya uongo. Hakuna andiko lolote kwenye Biblia ambalo linasema Ibrahimu aliwahi kuchinja akitoa makafara kwa Mungu ili apate utajiri.
Walichinja kwa ajili ya nini?
Swali zuri umeuliza. Ibrahimu alichinja, tuangalia maandiko muda si mrefu.
Baba yetu wa imani.
Baba yetu wa imani alichinja nini? Kwenye maandiko anaeleza alichinja mwanakondoo ambaye alikuwa baadaye mwana wake Isaka.
Na hapa kuna fundisho la kiroho ambalo ilikuwa inahusu utabiri wa kuja kwa Yesu, kwamba Ibrahimu kamtoe mwanao wa pekee umpendaye. Inakuja kwenye Biblia Yohana 3:16, Mungu alimtoa mwanae wa pekee ampendaye kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Kwa kuna fundisho la kiroho kubwa sana, lakini kimsingi Ibrahim kama Ibrahimu hajawahi kuchinja ili kwamba atoe kafara kupata utajiri. Tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo tunakuta Ibrahimu alijenga madhabahu sehemu tatu. Ile Mwanzo tukisoma sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 7, Ibrahimu alijenga madhabahu ya kwanza, alijenga Shekemu, ya pili Betheli. Kija Mwanzo 13:8, madhabahu ya tatu alijenga Hebroni. Na wala hatuoni kwamba hapo alijenga ili atoe makafara wanyama kupata utajiri. Baada alijenga madhabahu akawa anatoa dhabihu za wanyama kama Mungu alivyokuwa ameelekeza. Tutaangalia kwamba Agano la Kale walikuwa wanachinja, wanatoa dhabihu za wanyama. Kwa nini walikuwa wanazitoa? Kulikuwa na dhabihu za aina mbili, dhambi na dhabihu kwa ajili ya dhabihu za amani. Tangalia maandiko kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi kuanzia sura ile ya 3 mpaka sura ya 16 imeeleza vizuri sana. Sasa hawa wanaingiza uzushi wa kupoteza kwa werevu, kwa kujificha kwenye yale maandiko, wakitoa tafsiri ya uongo, wakijua kwamba Wakristo wengi bahati mbaya hawasomi Biblia, hawana muda wa kusoma Biblia. Kwa hiyo anaona atumie nafasi hiyo kufundisha uongo kwamba manabii walichinja. Sasa Mkristo akiwa na watu wengi wameshakuwa na mawazo ya kishirikina, wanaamini kwamba ni kweli, lakini kiukweli sio kweli. Sasa niangalie andiko jingine unaposema mafundisho Galatia sura ya kwanza, niangalie andiko jingine alafu sasa niingie kuangalia hao watu wanaosema kwamba walitoa makafara wakachinja, ni kweli? Galatia ile sura ya kwanza inasema nini? Mtu anayekuja kuhubiri mafundisho yaliyo kinyume na Biblia analeta injili ngeni. Maana hii ni injili ngeni, mtangazaji. Hii ni injili ngeni kabisa. Injili ngeni kabisa ambayo ni injili ya kuzimu kabisa, ya kusema ili ufanikiwe utoe makafara. Huu ni uchawi, ni ushirikina tu. Tukisoma ile Galatia sura ya kwanza ule mstari wake wa 6 anasema, nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Mstari wa 7, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Kwa kuna watu leo wanataabisha Wakristo, wanafundisha kwamba ili ufanikiwe mpaka utoe makafara, maana yake wanaigeuza injili ya Kristo. Hakuna mara popote kwenye injili ya Kristo ambako iliwahi kuagiza ili ufanikiwe ni lazima utoe makafara wanyama. Hakuna. Wanaigeuza injili ya Kristo. Mstari wa 8, lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiria, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Na watu wote waseme amina. Kwamba utakapokuja kuhubiri injili yoyote kinyume na injili ya kweli ya Kristo, hii injili ya kusema ili Mkristo ufanikiwe ni lazima utoe makafara, mtangazaji, ni injili nyingine kabisa ambayo kimsingi injili hii huyo mtu maandiko anasema anayehubiri injili namna hiyo alaaniwe. Kwa nini? Hakuna mahala popote, mtangazaji, ambapo Yesu Kristo aliwahi kuagiza au mitume wake ya kwamba enyi wa Kristo mkitaka mpate mafanikio, mwe matajiri, mlinde biashara zenu, mpate vyeo kazini, toeni makafara ya kuchinja mbuzi 30, 40, ngamia. Hakuna. Je, walielekezaje mitume wa Yesu na Yesu mwenyewe Mungu Baba alielekezaje ili Mkristo uwe tajiri, upate pesa, ulinde biashara zako, ufanye nini? Nitakuja hapo nieleze vizuri sana, ila kwanza niweke mazingira sawa ya upotofu unaoenezwa na wazushi kwamba ili uchinje, ili ufanikiwe ni lazima utoe makafara. Sasa
ndugu, upate vyeo,
ili upate vyeo, upande vyeo, ulinde cheo chako, ulinde utajiri. Na ukiangalia watu wanaofundisha unagundua, mtangazaji, kwamba watu hawa kimsingi ni waganga wa kienyeji. Unagundua kwamba wanaofundisha hivi hawa ni waganga wa kienyeji, hawa ni washirikina waliojivika mavazi na kora za kichungaji kuja madhabahuni. Yaani waganga wamevamia madhabahu.
Waganga
wamevamia madhabahu ya Mungu. Na kimsingi madhabahu iliyojengwa hiyo ya kuchinja, hiyo sio madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya bahari. Ni madhabahu ya bahari.
Madhabahu ya bahari.
Ni madhabahu ya bahari ambayo ni Mungu wa uongo.
Mungu wa uongo.
Tuangalia yote baada ya kuchinja makafara ya wanyama ili kupata mafanikio, kuchinja watoto, nani mwanzilishi? Biblia itatuambia. Biblia itatuambia. Sasa niangalie Maandiko ambayo wamekuwa wakijaribu kujificha kwayo kwa kudai kwamba Ibrahimu alipata utajiri kwa kuchinja wanyama, tuweze kuangalia kwamba je, ni kweli Ibrahimu alipata utajiri kwa kuchinja wanyama?
Na alikuwa na nyota nzuri kwa kuchinja.
Kwamba alikuwa na nyota nzuri na nini. Mambo ya nyota ni mambo ya uganga na uchawi. Yaani hao wanaofundisha hivi kuwasikiliza. Na nilimsikia mmoja anasema hivi, nilikuwa nikifanya mambo haya kwa siri, akija mtu kutaka kuchinja anamwambia tuende Bagamoyo kwenye uwanja wa vita. Ila baadaye nimeamua nije kujenga madhabahu hadharani. Unaona kitu hicho? Kwa hiyo kumbe watu hawa, mtu huyu alikuwa anafanya uganga na ushirikina kwa siri. Ule ushirikina ule uganga akaamua kuleta wapi? Kanisani. Na pia mtangazaji, watu kama hao siku nyingine ukiwaona waulize, hebu tupe mfano wa mtu mmoja aliyekuwa maskini kabisa wa mwisho akatoa ng'ombe 50, mbuzi 100, akawa tajiri, yuko wapi? Waulize tu.
Yule ambaye alikuwa wa kawaida kabisa, hana chochote, akatoa ng'ombe 50 kwa ajili ya kuchinja.
Kwamba aliwatoa ng'ombe 50 au mbuzi 50 au si ngamia wangapi, alafu akafanikiwa kama tajiri. Muulize wako wapi? Hakuna. Hakuna. Sasa tuangalie kichaka ambacho najifichia ni kifyeke hiki. Kimsingi Ibrahimu hakupata utajiri kwa sababu walichinja kafara hata siku moja.
Alichinja mnyama.
Kwamba alichinja mnyama akapata utajiri, hakuna andiko kama hilo. Na ningeomba mtangazaji wanaofundisha hivyo siku nyingine waulize tu, waambie naomba andiko ambalo liko very clear kwamba Ibrahimu alichinja mnyama wa kafara kwa lengo la kupata utajiri na Mungu akampa. Asizungushe maneno. Mwambie nipe andiko liko very clear kabisa kwamba Ibrahimu alichinja mnyama kwa ajili ya kafara ili apate utajiri na Mungu akampatia. Hakuna andiko kama hilo. Ili wanachukua maandiko ya kuchinjwa wanageuza geuza. Ibrahimu alipata utajiri kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ukisoma ile Mwanzo 12:1 mpaka 3. Mungu alimuita Ibrahimu na kumwahidi kumpa baraka. Ukisoma ile Mwanzo 13:2 nasema Abrahamu alikuwa tajiri sana wa mifugo na fedha na dhahabu. Alipataje utajiri kutokana na Mungu mwenyewe? Alimwambia kitendo cha Ibrahimu kukuita kutoka Uru wa Kaldayo ukaenda nchi usiyoijua. Kitendo hicho, Ibrahimu alikuwa ni mfugaji. Ibrahimu alikuwa ni mfugaji. Na unajua hata leo wafugaji wengi wana pesa, maana mifugo ina thamani kubwa. Ibrahimu alikuwa ni mfugaji, kwa utajiri wake ulitokana na kufuga. Haikuwa na maana kwamba utajiri wake ulitokana na Ibrahimu kuchinja makafara wanyama ili apate utajiri, hakuna. Sasa andiko lile la Mwanzo sura 22 ambalo wanaofundisha uongo wamekuwa wakilitumia, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, kama unanipenda, na Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Sasa wengi wanasemaga tu baba wa imani, baba wa imani. Waulize maana yake ni nini, hawezi kukwambia. Ibrahimu anaitwa baba wa imani kwa milengo miwili. Baba wa imani kwa maana kwamba Mungu alipomuita kutoka Uru wa Kaldayo, ambako ni leo ni kaskazini mwa Iraki, wale watu wa Kurdistani wale ndio Uru wa Kaldayo hiyo. Ibrahimu akatoka kule akamwamini Mungu, akamwambia nenda nchi ambayo nitakuonyesha, hiyo nchi itakuwa ni urithi wa uzao wako, kakae kwenye nchi ya Kanaani. Hajawahi kwenda ile nchi, hamna magari kama leo wala simu kwamba ningepiga niulize, wala usafiri wa kupanda kwenda kule hamna. Akaambia nyosha mkono huu. Ibrahimu akaenda poli kwa poli mpaka afika ile nchi Mungu alikuwa amemwambia. Kitendo hicho akaitwa Ibrahimu baba wa imani, sehemu ya kwanza, kwa kumwamini Mungu bila kujua anakoelekea, wala hajawahi kwenda, lakini akakuwa akasema kwa sababu ni Mungu amesema mimi naenda, akaenda huko.
Kwa hiyo alienda sehemu ambako alikuwa hajawahi kufika.
Akitoka hajawahi kufika wala pajui, lakini akajua kwamba hii sauti ya Mungu, Mungu amesema na mimi, akamwamini Mungu kwamba Mungu hawezi kunipotosha wala kunidanganya. Akamwamini Mungu kabisa, Mungu amesema. Yani imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo na mambo yanayosemwa na Mungu. Akaamini Mungu amesema nchi itakuwepo, akaenda. Kitendo hicho akaitwa baba wa imani, akahesabiwa haki mahali muamini Mungu. Alafu anaitwa baba wa imani Ibrahimu kwa sababu kupitia yeye uzao wake Yesu Kristo alipitia hapo akaleta ukombozi. Kwa hivyo anaitwa baba wa imani au baba wa mataifa mengi kupitia Yesu Kristo. Sasa ili andiko kwa Ibrahimu la Mwanzo ile sura 22, Mungu alipomwambia Ibrahimu, naomba ukamtoe mwanao pekee umpendaye Isaka umtolee sadaka. Na maandiko yanasema Mungu alifanya vile kumjaribu. Unajua upendo ni vitendo, sio maneno. Na kupenda, akaamua mjaribu Ibrahimu kwa vitendo, kwamba ni kwa unanipenda au ni maneno tu. Ngoja niguse kitu ambacho ni cha thamani kwako. Maana Ibrahimu alipata mtoto yule akiwa na miaka 90, miaka 100.
100.
Ndio anampata mtoto wa kwanza firstborn. Alikuwa anamwangalia kama jicho la mboni yake. Mungu akasema ngoja nimjaribu kwenye hili nione je, na nimwambie nitolee sadaka kuteketezwa, huyo mtoto mteketezwe, mchome moto.
Iwe harufu ya kupendeza mbele za Bwana. Kitendo kile Ibrahimu alipojua kwamba ni Mungu amesema, aliamua kumchukua Isaka na kwenda kumtoa sadaka kuteketezwa. Unajua kulikuwa na sadaka za kuteketezwa zilizoamriwa kisheria, lakini hazikutolewa kwa lengo la kupata utajiri. Tuangalie maandiko yanavyosema, ilikuwa ni kwa lengo la kupata msamaha wa dhambi. Ila hii ilikuwa ni jaribu la nani? La Mungu kumjaribu Ibrahimu kama kweli anampenda. Unajua mtangazaji, mpaka leo wewe Mungu angekwambia mtolee mwanao kamchinje na unakatoka moja tu, tena wewe ni mzee umekapata uzeeni, kwa kweli binadamu ni ngumu sana.
Unanitania.
Yeye anasema haiwezekani, sio Mungu huyu, yani ngumu sana. Lakini kwa kuwa Ibrahimu alimpenda Mungu toka mwanzo, akakubali alipojiridhisha kwamba aliyesema ni Mungu, akakubali. Akampeleka Isaka ili amchinje, amtie moto. Kitendo kile Mungu alipokiona akamwambia Ibrahimu, basi usimue mwanao, usimchome moto, usimtoe sadaka kuteketezwa. Nimeamini ya kwamba unanipenda. Kwa hiyo kwa kitendo hiki ulikubali mwanao kumtoa kabisa huyu wa firstborn wa kwanza uzeeni miaka 100, nimekuhesabia haki, utaitwa baba mataifa mengi, nitakubariki zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa kitendo cha kubali kumwamini Mungu alipomjaribu kutoa nini? Mwanae wa pekee. Wala haikuwa kwamba Mungu alimwagiza amtoe ili ampe mali, hapana. Kwa hiyo huu ni upotoshaji. Ibrahimu mali zake alizipata kwa kuwa alikuwa ni mfugaji na alikuwa anafuga vizuri na anasimamia mifugo yake vizuri. Ndio maana Ibrahimu aliweza kuwa tajiri wa mali na fedha. Wala hakuna mahali popote kwamba Ibrahimu aliwahi kupata utajiri kwa kutoa kafara ya wanyama kuchinja. Ni uongo. Baba wa imani hajawahi.
Lakini alikuwa anachinja.
Ibrahimu katika Biblia haijaonyesha mara popote ambako kwamba Ibrahimu aliwahi kutoa sadaka yoyote ya kuchinja. Hakuna mara popote ambako maandiko yameweka wazi. Ukiondoa jaribio la kumtoa mwanawe wa pekee Isaka dhabihu ambao Mungu alikuwa anamjaribu. Ila tunaona kwamba ukisoma ile Mwanzo 13 na 12 alijenga madhabahu sehemu tatu. Alijenga Betheli, alijenga Shekemu, alijenga Hebroni. Lakini haisemi kwamba alipojenga hapo alitoa kafara za wanyama. Biblia imekaa kimya, haijasema. Kwa hiyo mtu anayekuambia kwa Ibrahimu alikuwa tajiri kwa sababu alichinja wanyama ni muongo, si mkweli. Ni yale yale kuingiza mafundisho ya uzushi wa kupoteza watu. Lakini pia tukija kwenye utajiri wa Ayubu, hakuna mahala popote ambako maandiko yanasema Ayubu aliwahi kuwa tajiri kwa sababu alichinja makafara wanyama ili kupata utajiri. Hakuna. Kwa utajiri wake Ayubu aliupata wapi? Ukisoma hiyo Ayubu 1:1 mpaka 3, maandiko yako wazi. Tena wewe niyasome maandiko haya ili mtazamaji aweze kuona.
Yes.
Ngoja niyasome haya maandiko yanasema nini. Ayubu alipataje? Ukisoma Ayubu 1:1, alikuwa ni kweli tajiri sana Ayubu, sana wa mifugo na fedha. Alipataje? Twende Ayubu 1:1 mpaka 3.
Ayubu alipataje utajiri? Leo tupo na fact.
Je, alichinja makafara ndio akapata utajiri? Nasema hivi.
Leo tupo na fact kabisa.
Kitabu hiki palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu. Sikia point hizo. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake watoto 7 wa kiume na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watumishi wengi sana. Na hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawake wa kiume huenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Sasa tukienda, niende mstari wa 6 wa 8, inasema hivi: ilikuwa siku moja ambapo wana wa Mungu walikwenda kujiweka mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana, mstari wa 7. Bwana akamwambia Shetani, umetoka wapi wewe? Niende mstari wa 8 kwa muda. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, je, huyu Ayubu anamcha Mungu bure? Wewe hukumzingira kwa wigo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kwa hiyo Ayubu alipata utajiri kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, akaepukana na uovu. Hicho jambo likamfurahisha Mungu, akambariki Ayubu.
Akambariki Ayubu. Ndio.
Kwa hiyo mtangazaji, umeona utajiri wa Ayubu haukupatikana eti kwa kuwa alichinja makafara. Hapana. Ukisoma ile mstari wa 5 pale anasema wanao walipokuwa na kwenda kule kwenye ibada zao, yeye alikuwa anachinja dhabihu, yani sadaka kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Alikuwa anatoa dhabihu, yani wale wanyama kwenye madhabahu ya kuteketeza kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Tutaangalia je, hii biashara ya kutoa wanyama kwa ajili ya msamaha wa dhambi ilikuwa ni baada ya kujitungia au ni maagizo ya Mungu? Tutaangalia dakika chache kwenye Biblia. Hii ilikuwa ni maagizo ya Mungu kabisa kwa ajili ya kusamehewa dhambi,
Kwamba alikuwa anachinja kwa ajili ya dhabihu.
kwa ajili ya dhabihu ya msamaha wa dhambi. Ukisoma ile mstari wa 5 anasema wanao walipokuwa wakienda alizani labda walitenda dhambi wakamkosa Mungu, kwa hiyo akatoa dhabihu kwa ajili ya kuwatakasa na dhambi zao. Sio akatoa Ayubu, sio akatoa dhabihu ili aweze kupata utajiri.
Kwa hiyo alikuwa anachinja kwa ajili ya kutoa dhabihu.
Kwa ajili ya kutoa dhabihu, yani kuwatakasa kwa ajili ya dhambi. Na haya yalikuwa ni maagizo ya Mungu kipindi cha Agano la Kale,
Kwa alikuwa anafanyia hivyo kuomba msamaha.
kuomba msamaha wa dhambi kwa mujibu wa utaratibu wa Agano la Kale.
Agano la Kale.
Agano Jipya biashara ipo tena, yuko Yesu aliye zaidi ya wanyama.
Kwamba kipindi hicho Yesu alikuwa bado kabisa.
Yesu alikuwa bado ndio kwanza alikuwa ametabiriwa. Sasa huu utaratibu kwa tuangalie maandiko, ni kweli kwamba ili usamehewe dhambi maandiko yalisema hivyo? Hebu twende kwenye, lazima uchinje.
Lazima uchinje
Twende kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ndio kitabu ambacho kilitoa utaratibu mzima wa kiibada kwa wana wa Israeli. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya, ukija kwenye sura ya 3 sadaka za amani, tutaangalia Suleiman anayesingiziwa ya kwamba alichinja wanyama wengi, tutaona alivyotoa sadaka za amani, sadaka za dhambi. Bwana akanena na Musa na akamwambia, Mambo ya Walawi 4:1, nitasoma mstari wa kwanza alafu nitaruka kwenda 27 kuokoa muda. Bwana akasema na Musa akamwambia, haya, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia katika neno lolote ambalo Bwana amelizuia lisifanywe, na kutenda neno lolote la maneno hayo, afanye nini? Mstari wa 27 hadi wa 32. Na mtu yeyote kati ya watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia kwa kufanya neno lolote katika hayo mambo Bwana aliyozuia asifanywe, naye akapata hatia ya dhambi, akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi jike mkamilifu awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya. Naye ataweka mkono wake kichwani mwake huyo mbuzi wa sadaka ya dhambi na kumchinja awe sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka kuteketezwa. Kisha kuhani atatoa baadhi ya damu yake kwa kidole chake na kuitia katika pembe za madhabahu na kuteketeza damu yake yote itamwagwa chini ya madhabahu. Kisha ataondoa mafuta yake yote kama vile mafuta yanavyoondolewa katika hizo sadaka za amani. Kisha kuhani atateketeza juu ya madhabahu iwe harufu ya kupendeza mbele za Bwana. Na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atasamehewa dhambi zake. Naye akileta mwanakondoo kwa sadaka ya dhambi, ataletwa jike mkamilifu, naye ataweka mkono wake kichwani mwake sadaka ya dhambi. Kisha kuhani atamchinja au sadaka ya dhambi mahali hapo wachinjapo sadaka kuteketezwa, ataweza kusamehewa dhambi zake. Kwa hiyo ilikuwa ni maagizo ya Mungu kwenye Agano la Kale kwamba mtu kama umetenda dhambi ukahitaji msamaha wake, inabidi upeleke mnyama mbuzi au kondoo, tena sio dume, jike, madhabahuni jike, sio dume, upeleke jike la mbuzi au jike la kondoo.
madhabahuni.
Alafu yule mbuzi unaweka mikono wako juu yake hivi. Kitendo kile ni kwamba yule mbuzi anabeba dhambi zako zote. Akishachinjwa, yule kuhani anachukua ile damu anakwenda kuimwaga madhabahuni kwenye kiti cha rehema kule, anaomba msamaha kwa ajili yako. Tayari wewe unakuwa umetakaswa na dhambi yako imesamehewa kwa mujibu wa utaratibu wa Agano la Kale. Kwa hiyo ulipokuwa unaona Ayubu alipokuwa anachinja pale, hakuchinja kwa sababu ya kupata utajiri, bali alitoa dhabihu kwa ajili ya kutakasa wanene na dhambi Walizokuwa wanatenda walipokuwa na, unajua tena vijana wakijichanganya, Ayubu anaomba msamaha kwa Mungu kwa kutoa dhabihu ya wanyama kama Mungu alivyokuwa akielekeza kufanya. Alikuwa anatoa zile dhabihu za hao wanyama kwa ajili ya msamaha wa dhambi kama maandiko yanavyosema. Kwa mtazamaji wangu, ukisema anakuambia walichinja, walichinja, walichinja. Walichinja kwa ajili wana wa Israeli, Mungu aliwaelekeza wachinje kwa sadaka za aina mbili: sadaka za hatia kwa maana ya dhambi na sadaka za amani.
Sadaka za amani.
Tutaangalia sadaka za amani zilikuwa sadaka za aina gani? Kwa nini zikaitwa sadaka za amani? Mtu mmoja alikuwa anafundisha, anadanganya, anasema kwamba Sulemani alifanya kufuru, alichinja ng'ombe si 22,000, kondoo si 10,000. Tutaangalia wale aliowachinja, aliwachinja katika muktadha gani? Ni wakati wanazindua hekalu, limejengwa na thamani, wanalizindua. Sulemani anaamua kutoa dhabihu za amani. Tutasoma maandiko baadaye kidogo. Lakini pia tuangalie utajiri wa Sulemani, maana wanaofundisha hivi wanasema Sulemani naye alipata utajiri kwa kutoa makafara wanyama. Je, ni kweli? Sulemani, ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 3 inaeleza alipata utajiri wake kivipi. Baada ya kutawazwa kuwa mfalme na baba yake Daudi, baadaye Daudi alipokuwa amekufa amezikwa, Sulemani kabakia peke yake, amekuwa kiongozi rasmi. Sasa ikabidi aombe kwa Mungu. Mungu alipomtokea akamwambia Sulemani, hebu omba chochote nikusaidie. Akasema, Mungu, ninachokiomba naomba unipe hekima na maarifa namna ya kuongoza watu hawa, maana ni wengi. Bila hekima na maarifa yako mimi siwezi. Mungu akasema, Sulemani, umeomba jambo la ajabu sana. Wafalme wengi wao wanaomba maisha marefu, wanapenda uhai wa maadui zao, wanapenda mafanikio, utajiri, lakini wewe umeomba vitu viwili tu, hekima na busara. Sasa kwa jambo hilo mimi nitakupa hekima na busara, lakini pia nitakujalia kupata mali nyingi. Sasa hizi mali nyingi alizipatapataje? Kwa kutoa makafara? Hapana. Yaani Sulemani hizi mali alizipataje? Hakuzipata kwa sababu ya kuchinja wanyama, ni kwa kuwa Mungu aliahidi kumpa hizi mali. Je, mali hizi Mungu alizoahidi kumpa zilikuja kuja tu kama mvua imekaa zinashuka? Hapana, aliweka mkakati wa kupata hizo mali. Mungu ameshaniahidi, akaweka mkakati gani? Alikuwa ni mfanyabiashara. Alikuwa na biashara na alikuwa mfanyabiashara na ushirikiano wa kimataifa. Ukisoma ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 utaona mambo yalivyokuwa. Sura ya 10 mstari wa 18 hadi 29. Alafu jambo lingine, alikuwa na ushuru, kodi na ushuru kama mfalme. Nitabidi nisome hii Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Pia alikuwa na ujenzi wa miradi mikubwa ambayo ilimpatia pesa. Hebu nisome tuone Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 14 ili waone jinsi alivyopata utajiri wake Sulemani. Je, alichinja wanyama kama wanavyofundisha kwamba Sulemani alipata utajiri wa kuchinja wanyama? Tuone.
Nabii tajiri.
Sulemani, maandiko anasema alikuwa ni tajiri ambaye hakuna mtu aliyekuwa tajiri kabla yake na atakayekuwa tajiri baada yake.
Kwamba yeye ni mwanzo na kufunga
Wa utajiri. Na kweli ukisoma alikuwa tajiri unatisha sana Sulemani. Hebu tuone Wafalme wa Kwanza ile sura ya 10 mstari wa 14 hadi 29, anasema hivi: basi akampa Sulemani, huyu alikuwa malkia wa Sheba, basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi sana na vitu vya thamani, wala hakukuja tena wingi wa manukato kama hayo malkia wa Sheba aliyompa mfalme Sulemani. Tena merikebu za Hiramu zilizochukua dhahabu kutoka Ofiri zikaleta kutoka Ofiri miti ya msandali mingi sana na vitu vya thamani, Wafalme akafanya kwa miti hiyo ya msandali nguzo za nyumba ya Bwana. Na hiyo mfalme Sulemani akampa malkia wa Sheba haja yake yote. Basi uzani wa dhahabu iliyomfikia Sulemani mwaka mmoja ndio talanta 666, zaidi ya faida wachuuzi na bidhaa ya wafanyabiashara na wafalme wote hao waliochanganyika naye wakatawala nchi. Mfalme Sulemani akafanya ngao 200 ya dhahabu iliyofuliwa, kila ngao moja ilipata shekeli 600 za dhahabu na vigao vya dhahabu iliyofuliwa. Kwa unamwona alikuwa ni mfanyabiashara pia, ile hekima na maarifa aliyopewa, waliokuwa na matatizo wanakuja kwa Sulemani na wafumbulia mafumbo yao, wanamjia na zawadi, fedha, mwenye ng'ombe, ukisoma kule wanamletea tausi, nyani, miti ya thamani, wakati ule misandali, wanamjia na zile zawadi. Lakini pia alikuwa ameoa Sulemani mabinti wa watoto wa kifalme, mfalme wa Misri, wafalme wa Babeli, Wote wale wafalme waliomzunguka alioa mabinti zao. Kwa hiyo kumbuka, umeoa mke wa mfalme na mfalme ana mali zote, wakawa wanamletea zawadi mbalimbali, utajiri wao ukawa unazidi kuongezeka. Haikuwa kwamba aliupata kwa kuchinja wanyama au kutoa makafara wanyama, si kweli. Wanyama ambao wanasema Sulemani alitoa makafara kwenye kile Wafalme wa Kwanza sura 8, ni kweli Sulemani alitoa makafara? Tuangalie kwenye ile Wafalme wa Kwanza ile sura ya 8 tuone, je, ile mstari ile Wafalme wa Kwanza 8:62 ambako nimeona mtu anayefundisha hivyo anadai Sulemani alitoa wanyama kufuru, alitoa makafara kufuru ya ng'ombe wengi akapata nini? Utajiri.
20,000 ngapi?
22,000. Tuangalie Wafalme wa Kwanza hiyo sura ya 8. Je, wale wanyama aliotoa kwa ajili ya kupata utajiri ilikuwa ni makafara kwa ajili ya utajiri? Wafalme wa Kwanza sura ya 8 na ule mstari wake wa 62 inasema, Sulemani amtolea Mungu sadaka. Ndipo mfalme wa Israeli, hizi ni baada ya kujenga. Ilikuwaje mtangazaji mchakato huu? Sulemani aliamua kujenga nyumba ya Mungu ambayo ilikuwa ni hekalu, na alilijenga, lilikuwa na thamani kubwa. Chini sakafu yake ilikuwa ni dhahabu, pembeni aliweka dhahabu, na Mungu akasema nyumba hii nimeikubali, ni ya thamani kubwa sana. Na Sulemani alifanya maombi marefu, Mungu akashuka siku hiyo, akaambia utukufu wake uliposhuka, akasema nimekubali nyumba hii ni ya thamani, ila ili niendelee kukaa kwenye nyumba hii na kuikubali, uniche mimi, uepukane na dhambi. Sasa baada ya ile ibada kufanyika na Mungu kushuka, Sulemani na wale waliokuwa nao wana wa Israeli wakaamua kutoa sadaka za amani, sio sadaka kwa ajili ya nini? Ya kupata utajiri. Ndio wanayefundisha uongo huu kwamba Sulemani alichinja wanyama kufuru ili apate utajiri, alichinja akatoa kafara, ni uzushi. Wafalme wa Kwanza 8:62 nasema hivi, ndipo mfalme yani Sulemani na Israeli wote pamoja naye wakatoa mbele za Bwana. Sulemani akatoa sadaka za amani. Sadaka za nini? Sio sadaka za makafara apate nini? Utajiri. Sadaka za nini? Sadaka za amani alizomtolea Bwana, ng'ombe 22,000, ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoiweka wakfu nyumba ya Bwana. Siku ile ile mfalme akaitakasa behewa ya katikati iliyokuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa kuwa hapo ndipo walipotoa sadaka kuteketezwa na sadaka ya unga na mafuta ya sadaka za amani. Kwa sababu ile madhabahu ya shaba iliyokuwa mbele ya Bwana ilikuwa ndogo, haikutosha kupokea sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na mafuta ya sadaka za amani. Basi wakati ule Sulemani akafanya sikukuu na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana, kutoka maingilio ya Hamathi mpaka kijito cha Misri, mbele za Bwana Mungu wetu, siku 7 na siku 7 nyingine siku 14. Kwa hiyo hizi sadaka mbuzi 22,000 na kondoo 120,000 aliyowatoa Sulemani mtangazaji, haikuwa kwamba alitoa makafara ya kuchinja ili apate utajiri ama alinde utajiri wake. No, walitoa sadaka za amani. Nini?
Sadaka za amani.
Za amani.
Kwamba nchi yao iwe na amani au
Sadaka za amani zilikuwa na maana hii kwamba unamshukuru Mungu, zilikuwa ni sadaka za mahusiano mema na Mungu. Sadaka za mahusiano mema na Mungu, Mungu amejalia amani, mmekaa kwa amani, basi unatoa sadaka za amani. Yani tuseme ni sadaka za shukurani. Kama anafanya Mkristo leo makanisani kwamba jamani, Januari nimekuja kumshukuru Mungu, sadaka zamani inaitwa sadaka ya amani, kwamba Mungu amenitendea mema, amenilinda sijaumwa, nilikuwa na shida hii Mungu anisaidia, natoa sadaka ya shukurani. Zamani zilitwa sadaka za amani. Kwa hiyo kitendo cha kujenga nyumba ikakamilika yote na Mungu akaikubali, kitendo kile kabidi Sulemani watoe sadaka za amani, sio makafara kuchinja ili wapate nini? Utajiri. Sasa huyo anayefundisha anapotosha maandiko makusudi, na si kwamba ajui, anajua ukweli, lakini kwa sababu ana nia ovu ya kudanganya watu na wapate pesa, anapinda maandiko makusudi. Kwa utajiri wa Sulemani mtangazaji haukuwa kwa ajili ya makafara nini? Ya wanyama. Yakobo, utajiri wa Yakobo nao ni aliyekuwa anafundisha mambo haya, anasema Yakobo alipata utajiri huo kwa sababu alichinja. Si kweli. Hakuna mara popote ambapo anasema Yakobo alichinja kupata utajiri, ni uongo mtupu. Utajiri wa Yakobo kweli alikuwa tajiri. Alipata utajiri kivipi? Yakobo alipokuwa amechukua haki ya kaka yake Esau ya mzaliwa wa kwanza, alikimbia kwa mjomba wake Labani. Kile kitabu cha tukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura 30 nzima. Alipofika kule akawa mchungaji wa mifugo ya mjomba wake.
Ukisoma na Yakobo alifanya juhudi kubwa ya kupata zile mali. Ukisoma ule tena, ngoja niusome vizuri anavyojieleza. Mungu aliingilia kati akabariki mifugo yake, na yeye mwenyewe alifanya kazi ngumu kupata zile mali. Hakuzipata kwa kutoa makafara, kuchinja makafara ni uongo. Alizipata kwa kujitoa, kwa kufanya kazi kwa bidii kabisa usiku na mchana. Hebu tumnukue mwenyewe anavyosema utajiri wake aliupataje wa mifugo. Alikuwa tajiri wa mifugo. Tumnukue yeye Yakobo anaelezaje utajiri aliupatapataje. Anasema tukianza mstari wa 20, ule mstari wa 25, 28, Yakobo Mwanzo 30, akasema sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Akamwambia huyu Yakobo anamwambia Labani hapa, akamwambia umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila niko kwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo yangu ya nyumba yangu. Huyo ni Yakobo anamkumbusha nani? Labani jinsi alivyofanya. Anasema nilifanya kazi usiku na mchana, kilicholiwa msiku kilikuwa ni cha kwangu, kilicholiwa mchana kilikuwa ni cha kwangu. Nilifanya kazi miaka 20 nikichunga mbuzi porini. Huyo ni Yakobo anajieleza vizuri kwamba alifanya kazi ngumu ya kuchunga wanyama.
Sawa.
Kwa hiyo Yakobo hakupata utajiri eti kwa sababu yeye alitoa makafara ya kupata alichinja wanyama, alichinja. Si kweli. Na wanaofundisha alivyokuwa ni waongo, hawaelezi alichinja nini. Alichinja kwa kuwa Kristo wengi hawajui maandiko. Lakini kweli Yakobo alifanya kazi, mtangazaji, alichunga miaka 20. Anamwambia mjomba wake, nimechunga mbuzi wako kwa miaka 20.
Yakobo alichunga mbuzi miaka 20 kwa mjomba wake.
Na akasema mkataba ulikuwa ni hivi, mnyama atakayeliwa porini iwe usiku au mchana ni mali yako, unalipa.
Unalipa.
Na Yakobo akasema baadaye alipatana atakuwa anamlipa nini? Wanyama. Akamlipa wanyama, wale wanyama Yakobo baadaye Mungu akawabariki wakawa wanazaa mapacha mapacha, wanazaa dabodabo, wanakuwa na afya njema.
Alimlipa wanyama ngapi?
Alimpa wanyama hajatajwa, kila alimpa wanyama wengi kiasi. Basi baadaye wale wanyama wakawa wanazaana kwa wingi, na alikuwa anakaa porini, mvua yake jua lake. Miaka 20 mtangazaji. Hakuna mali eti alichinja. Ili upate utajiri fanya kazi kwa bidii, sio kizembe kizembe tu utake shortcut. Sasa hiyo ni Yakobo. Sasa baada ya kueleza haya ambao manabii mbalimbali, hakuna mahali Yeremia alichinja, Isaya alichinja apate utajiri, hakuna. Si kweli. Hakuna mahali Elia alichinja apate utajiri, hakuna. Mnapokutana na wanaofundisha hivi mtangazaji kwamba walichinja apate, waulizeni. Hebu nipe andiko linalosema Yeremia, Ibrahimu alichinja, alitoa kafara wanyama ili apate utajiri. Muulize ni wapi? Hakuna. Wanaamua kuingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza Wakristo. Sasa tuangalie kibiblia. Kibiblia inabidi mtu awe apate nini? Apate pesa. Lakini je, Biblia inaagiza tupate pesa kwa namna gani? Jambo la kwanza kibiblia, kama Mkristo, ili upate pesa, upate utajiri, ziko kanuni 6 za kibiblia kabisa ambazo ukifanya hivi pesa, utajiri ni nje nje.
Zipo kanuni 6 ambazo ukizifanya lazima utapata utajiri.
Naam. Utapata pesa, utapata utajiri, maisha yatakuwa mazuri bam bam, utakula uchakacho. Ambazo ni kanuni za kimungu kabisa.
Kanuni za kimungu.
Za kibiblia kabisa. Nitaisema na maandiko yanayosindikiza kanuni hii. Yako wazi. Kanuni ya kwanza, Mkristo kupata utajiri sio kuchinja wanyama. Ibada za kuchinja wanyama kupata utajiri ni ushirikina. Na kwa Agano Jipya hatuchinji wanyama tena. Yesu Kristo alishakuja, ambaye alikuwa alichinjwa baada ya wanyama, yeye alishamaliza mchezo mzima. Lakini pamoja na hayo, hakuna mahali ambako inasema kwamba zamani zile walikuwa wanachinja wanyama ili kupata utajiri. Hakuna kitu kama hicho. Hakipo mtazamaji. Yaani hiyo pointi ishike sana, hata mtazamaji wangu, hiyo pointi ishike. Anayekufundisha kwamba uchinje wanyama upate utajiri, muulize andiko gani ambalo liko wazi kabisa. Alitaji maelezo ya kujificha ficha na kutoa mishipa mikubwa ili ueleweke. Linalosema Mungu ameagiza ili tumeona Mungu ameagiza ili mpate msamaha wa dhambi, chinja mnyama, Weka mikono juu yake, alafu kuhani ile damu anyuze madhabahuni, utasamehewa. Muulize andiko gani Mungu amesema, ewe Mkristo, ili upate tajiri, upate cheo, upande cheo ama ulie biashara yako, chinja wanyama. Baada ya hapo mimi Mungu nitachukua damu, wewe ule nyama kwa maskini.